Haleluya! Wahubiri wa habari njema, hey! Basi majina yangu naitwa Rev ya Jacob, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninataka kuongea kidogo kwa sababu ya yale mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao. Kuna watu wanaongea sana, wanatukana Bishop Mwai, wanatukana Jesus Winner. Tafadhali ningependa kukanusha hiyo maneno watu wanaongea, kwa sababu wanaongea vitu hawajui. Kitu ya kwanza, Bishop Mwai alinunua kiwanja pamoja na officials na kanisa yake ya Roysambu hapo Nairobi, kiwanja ya eka 3 kutoka kwa Uchumi, na walikuwa na pesa yao 150 million na wakachukua loan kwa Equity Bank. Equity, Mungu awabariki sana. Na kama msikilizaji hauna account, enda fungua hiyo bank ya Equity, iko sawa, pamoja na family na hizo zingine. Akachukua loan ya 300 million na wakawa wanalipa na wakanunua kiwanja kwa Uchumi. Uchumi ni ya Kenya, ni ya Kenyan government. Na kutoka hapo mahali watu wanasema Ruto alisaidia Bishop Edward Mwai ati mambo ya kiwanja, akumpea kiwanja, akumpea title. Vile alifanya ni vile shamba ilikuwa imekwama kidogo. Kama vile hiyo shamba yenu, wewe unanitazama, kuna hiyo shamba ya babu yenu, baba yenu waliachiwa na wanasosania mpaka, na rais akisaidia title itoke. Sasa hiyo shamba ilikuwa ya serikali? Hiyo shamba ilikuwa ya serikali, ilikuwa ya babu, akaachia baba yako na ndugu yake, wakasosania mpaka kukakuwa na misunderstanding kidogo. Sasa hiyo shamba haikuwa ya serikali, hiyo shamba ni ya Bishop Edward Mwai na ni ya kanisa ya Jesus Winner. Kitu kingine, wanasiasa, kaeni mbali na Musa na makanisa. Maandiko inasema Hebrews 13:17, muwaheshimu sana wale mnatukanana kwa mitandao, muwaheshimu sana wale ambao wanakesha na kuombea roho zenyu, muwaheshimu sana. Utaweka mizaa. Ukisoma 2 Kings chapter 2:23 na 24 inaongea habari ya vijana walifanya Elisha mtumishi wa Mungu msaha. Walipofanya msaha, ukisoma hapo hakukuenda vizuri. Please, vijana wetu tunawapenda. Sisi tuko nyuma yako Bishop Edward Mwai, songa mbele na injili, na hakuna mtu atakutukana na hakuna mtu atakutisha. Mount Kenya Regional Overseer na makanisa yote na wachungaji tumeungana wa madhehebu tofauti tofauti, na ndio tuko hapa tunakanusha hiyo mambo inaongewa kwa mitandao, ni uongo na ni uongo mtupu. Kiwanja hatukupewa, kiwanja Bishop hakupewa, kiwanja ni yake na alinunua na akamaliza na ako na title. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Tunawakaribisha kwa makanisa yale yetu tunaabudu. Na wewe mtazamaji ambaye unapandwa mambo ambayo hujui yametoka wapi, unaamuka na mori kushambulia mtu usiyejua kama ni kweli ama ni uongo. Avoid kujihusisha kwa mambo ambayo hauyajui. Mungu akubariki na Mungu akutende mema kwa sababu ya kusikiza habari hii. God bless you, God bless you.